Wanasema njia za Mwenyezi Mungu siku zote huwa hazichunguziki. Njia za Mwenyezi Mungu ni tofauti sana na za kwetu sisi wanadamu. Yawezekana tunayoyapanga na kuyahitaji leo hii yasiwe vile tunavyoyaona sisi, kwa Mwenyezi Mungu yakawa tofauti kabisa na akawa na mipango yetu tofauti. Familia ya Wasafi, ndugu jamaa na marafiki wote wa Dida wamekuwa katika dimbwi la majonzi mazito kufuatia kifo cha mwanadada Dida ambaye alikuwa ni maarufu kwa utangazaji wa vipindi vya mchana. Unaweza kusema ni malkia wa kipaza. Sasa wengi wakawa wanajiuliza mbona imekuwa ghafla? Ni nini kilichosababisha kuondoka kwa Dida? Ni nini kilichosababisha kifo cha Dida? Sasa tumempata Idris Kitaa, mdogo wake na mtu ambaye amefanya naye kazi kwa ukaribu sana. Amefunguka wazi na kutuweka wazi juu ya chanzo cha kifo ama kilichopelekea kifo cha dada yetu mpendwa Dida. Ameongea kwa uchungu sana na mambo mengi ambayo yawezekana wengi tulikuwa hatuyafahamu na tulihisi kifo kimekuwa cha ghafla sana. Na ni kweli hata yeye mwenyewe anasema hawakutarajia kumpoteza dada Dida katika mazingira hayo. Huyu hapa Idris Kitaa anafunguka chanzo cha kifo cha dada Dida. Amesema hajaugua muda mrefu, aliacha kuja kazini ama aliambiwa apumzike kazini kwa wiki moja. Wiki ya pili akiwa kwenye mazoezi akijiandaa kurudi kazini ndipo akafariki, lakini kilichokuwa kikimsumbua ni vidonda vya tumbo. Huyu hapa Idris Kitaa, mtangazaji mwenzie, lakini pia na mdogo wake akizungumza.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi, na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi, anirudishie ile nguvu. Sawa.
Yes, anirudishie ile nguvu. Ni maumivu na machungu ambayo anayaonyesha Idris Kitaa, mtangazaji mwenzie ambaye alifanya naye kazi pale Wasafi. Jumbe ni nyingi sana sana sana. Mwingine anasema dai, si vidonda vya tumbo nilivyokuwa navyo mimi, mbona mtihani tena jamani, kumbe vinaua. Wengine wameshangazwa sana kuona kwamba watu wanachukulia kawaida vidonda vya tumbo, lakini ndio vimeondoka na mpenda wetu. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa na Idris Kitaa, huku akisema pia haamini taarifa hizi, anatamani Mwenyezi Mungu amuamshe aone hii ilikuwa ni si kweli, ilikuwa ni ndoto, alafu atamtumikia kwa ukubwa zaidi. Huyu hapa Idris Kitaa akiendelea kuzungumza na kuonyesha simanzi zake mara baada ya kuondokewa na Dida. Unajua kuondokewa na mtu wa karibu, kuondokewa na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa rafiki yako wa karibu sana, umefanya naye kazi kwa ukaribu na unamheshimu kama dada yako, si kitu kidogo, yani yasikie tu kwa mtu, yasikie tu kwa watu wengine. Huyu hapa Idris Kitaa.
Shukuru Mungu, kama unavyosema tumetoka mbali. Dada yangu tumetoka mbali sana, lakini nashindwa namna ya kuelezea, bado nahisi kama niko ndotoni, unajua eh? Bado nahisi kama niko yani kama nitakuja nitaamshwa hivi niambie Bwana Idrisa amka, kwa sababu kumekucha asubuhi. Umeelewa vizuri? Yani sijawahi kupata pigo kwenye maisha yangu kama ambavyo nilipata dadangu, partner wangu, mama yangu mwenyewe namuita, unajua zile kama mwenyewe ambavyo anasemaga, anasema kwamba ananijua kuliko hata familia yangu, ananijua kuliko hata wazazi wangu. Kwa hiyo bado namuomba Mwenyezi Mungu kwamba hii kama iwe ndoto kwenye maisha, yani kama kesho asubuhi niamke hivi Jumamosi niambiwe kwamba bwana ulikuwa unaota Babu Idi, kwamba bwana jambo kama hili limetokea, ulikuwa unaota. Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu anipe subra katika kipindi hiki kigumu ambacho nimepitia. Ni kipindi kizito sana, nimefyatuka moyo kwa kiasi kikubwa sana, na nashindwa kuelezea kwa sababu hapa nazungumza, lakini kila ambapo nakaa inaniwia vigumu mimi kuweza kuzungumza. Lakini kimsingi niseme tu Mwenyezi Mungu, naomba kama iwe ni ndoto Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu nakuomba kama kuna makosa yote ambayo nimewahi kuyafanya mimi, kama Mwenyezi Mungu ataniamsha kwenye ndoto hii, yani kwamba aseme kwamba hii sio sahihi ambacho kinafanyika, nitamwabudu kuanzia leo mpaka kesho kiyama. Pole sana. Yani anirudishie tu ile nini tunasema Anirudishie ile nguvu.
Sawa. Kuna watu wanajiuliza, ni taarifa ya ghafla ambayo imetokea. Watu wengi wanajiuliza nini ambacho hasa kilimsibu mpaka yeye kufikia hatua ya kupata umauti.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi.
Kabisa. Tungependa labda kufahamu taratibu za msiba kuanzia kesho, maanake sasa hivi ni usiku. Je, kuanzia kesho, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, je, tutazika kesho na utaratibu wa msiba utakuwaje?
Kesho inshallah, panapo majaliwa, tutampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Tutaswalia mwili wa marehemu pale Masjidi Maamur Upanga, alafu kama saa 7, majira ya saa 7, lakini saa 10 jioni baada ya swala pale tutaenda kupumzisha katika makaburi ya Kisutu, sehemu ambayo amehifadhiwa pia mama yake. Kwa hiyo tutakwenda kumpumzisha pale pale. Itoshe tu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lifanye nini? Lihimidiwe. Ya tuombe tu. Taendelea, lakini Jumapili hali ikaja ikafanya nini? Ikabadilika, kama unavyojua pia wanadamu. Kusema kweli sikutegemea, ni kitu ambacho sikutegemea. Ni mpaka saizi ukiniambia naona kama mimi ni ndoto. Nitaendesha tu gari, nitatoka, nitaenda nyumbani, nitaona kama ni kitu ambacho yani kama naota vile mtu anipige kibao niamke, lakini imeshatokea. Dadangu hayupo tena, sister yangu, mama yangu mwenyewe, dada yangu alinileta mimi kwenye ulimwengu wa mashamshamu, ulimwengu wa mitikisiko ya pwani tangu tunatoka Times FM. Mimi nilikuwa nafanya vipindi vya entertainment, unajua zile, na nilivyohamishiwa mimi kwenye kipindi chake niligoma. Kama unakumbuka kaka, nilikoshia kwa Disiaga, niligoma mimi kuingia kwenye kipindi chake. Yeye akanifuata nyumbani akaniambia, hapana, hii ni karia nyingine, mbona ni vitu vingine. Na kweli baada ya kuingia ndo sehemu ambayo nimepata mafanikio zaidi kuliko ambapo nimetoka. Kwa hiyo nitamkumbuka katika vitu vingi, lakini nitanena yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya Dida, ile Dida Mashamshamu akizungumza kitu kinavyoshika, tulivyokuwa tunataniana, wallahi itanichukua muda mrefu sana kuweza kumsahau dadangu.
Nini ambacho utakimisi hasa kwa sasa?
Nitamisi upendo wake, nitamisi mtu ambaye nilikuwa sina pesa, unaweza kumpigia mtu kama bwana nikopeshe pesa. Utamisi mtu ambaye naweza nikaamka asubuhi mimi nikamwambia bwana, leo mimi nyumbani kwangu hapaeleweki, nikamtuma mke wangu pamoja na watoto wangu wakaenda nyumbani wakala mpaka jioni, wakarudishwa tena wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kila mtu anataka dada wa aina hiyo kwenye maisha yake. So nitamisi hivyo vitu, nitamisi mtu ambaye anakwambia kabisa, najua kabisa, Dida alikuwa anajua kabisa, hapa nikisema hivi kweli naongopa, hapa nikisema hivi kweli nasema ukweli, ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo nitamisi mwenyewe kwa nita mama yangu nini, kwa nitamisi katika vitu vingi kusema kweli.
Yes, ni maumivu sana na ni kiwango cha juu kabisa cha maumivu ambacho anakionyesha Idris wa Kitaa. Ni rahisi kusikia haya anayoyasema, lakini laiti kama umewahi kupoteza ndugu yako wa karibu, unaweza ukaelewa ni nini anachokimaanisha Idris wa Kitaa. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Tuendelee kumuombea dada Dida apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti katika kaburi lake.